Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto. Nataka kuanalyze hii maneno ya Ruth na mama yake before Boniface afike hapa, kwa sababu nita analyze pia vile Boniface amefika na nitasema itakuwa tofauti na hii. Hii nataka kuanalyze kama mzazi mimi sitaki kuanalyze kama wale si wazazi. Mimi nataka kuanalyze kama mzazi ambao kuna watoto na wajua haki ya watoto. Nataka kuanalyze kama mzazi, na kuna mzazi wote wa nje huko watasikia vile nitasema. Kama nitasema vibaya au nitasema vizuri, weka comment pale nisome. Haya, nikianalyze kitu nasema hivi, all in all, hii dunia hakuna mama mbaya wala mama mzuri. Mama ni mama. Hakuna mama mjinga wala hakuna mama clever. Mama ni mama. Hakuna mama mkahaba, hakuna mama malaika. Mama ni mama. Hakuna mama mcha Mungu na mama shetani. Mama ni mama. Heshimu mama yako na heshimu mama wenyewe. Na heshimu wale ambao wanaitwa mama. Nasema hivyo kwa sababu mimi najua mambo mama anapitia. Mimi ni mtoto ambao amelelewa na mama na najua mambo mama anapitia. Mimi si mtoto amelelewa na baba, wala si mimi si mtoto amelelewa na mama na baba. Hapana, mimi mtoto amelelewa na mama, single mother. Najua vitu mama anapitia. Hata ukiangalia wanyama, unaona bila wanyama una defend watoto wao hata kama hana akili. Kwa sababu gani? Uchungu alipata akizaa, uchungu alipata akikuwa na mimba, uchungu anapata akimnyonyesha, uchungu anapata kumtafutia chakula. Wacha mama iitwe mama. Mama ni moja, baba ni wengi. Baba unaweza pata ya mboga, baba unaweza pata ya nguo, baba unaweza pata ya kulipa stima, baba unapata kulipa bili ya maji. Lakini mama ni mama. Mama hata akikuwa mbaya aje, mama hawezi tesa mtoto wake. Mama akikuwa mjinga aje, hawezi tesa mtoto wake. Mama akikuwa mlevi aje, hawezi tesa mtoto wake. Mama akikuwa hata mtu anapenda party, hawezi tesa mtoto wake. Mama hata akikuwa mtu anapenda raha aje, hawezi tesa mtoto wake. So mimi naongea juu ya Ruth. Ruth tumejua kosa zote amefanya. Mimi na wewe tumeona kosa amefanya. Kosa kubwa, kosa ndogo, matusi, kiburi, madharau, mnini, maringo, kuongea vibaya, kuongea kama mtu hana akili, kuongea kama mtu ako loose, zote mimi na wewe tumeona. Hii sio kitu ya kuambia watu. Na kila mtu amesema ako na kosa. Na kila mtu amemlani. Na kila mtu amemblame. Hiyo si hoja. Yote imetokea 9-10. Imetendeka, kila mtu ameona. Sasa hii tumerudi kwa issue ya watoto. Wala siongee juu Ayubu tabia zake, wala siongee juu Ruth tabia zake. Tabia zao tumeona. Tumeona nani kuna tabia mbaya, nani kuna tabia mzuri. Tumeona which wife material ni nani na tumeona husband material ni nani. Sisi tunarudi kwa watoto. Wanasemanga ndovu wawili wakipigana, mtu naumia ni nani? Ni nyasi. Family baba na mama akipitana, family mama na baba wakikosana, family baba na mama akiwachana kwa divorce, mtu naumia ni mtoto, si baba wala mama. Ni mtoto ndio anaumia, kwa sababu mtoto atalelewa na single mother, kwa sababu mtoto atalelewa bila pande moja. So kitu tunaongea juu yake, tunaongea juu ya watoto, na watoto ni wadogo, na watoto ni wachanga. Sawa. Watu wamesema bila sheria imesema Ayubu akuwe na watoto, wamesupport, wamepigia magelegele. Tena wale wamesupport ni wamama, na wamama wamesupport masingle mother, na masingle mother wengine wako na watoto wao, masingle mother wengine wamewacha watoto wao. Hata kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema watoto awachiwe mama mpaka afike umri fulani ndio baba achukue watoto. Lakini watu wa mama, wasichana wengine wa baba hapa wanashangilia, wanasema hata ikikuwa na mwezi 3 baba kama kuna haki ya kuchukua mtoto achukue mtoto. Mimi nawaambia uchungu ya mwana ajuange ni mzazi, na uchungu ya mtoto ni mama ndo anajua.
Ruth amefanya hizi kosa zote, ujue watoto ni wake. Yeye ndiye alisikia uchungu akizaa. Hatujui kama amezaa normal, hatujui kama alizaa na operation. Watoto ni wake. Na ako na haki kukuwa na watoto kwa sababu hao watoto ni wadogo. Ako na haki kuwa na hao watoto kwa sababu hao watoto ni wadogo. Ayub ako na haki ya kutuma pesa watoto akule, kwa sababu hapa hakuna mali watarudiana, kwa sababu nani ako na tabia mbaya hawezi rudiana na nayo. Ruth ako na tabia mbaya hawezi rudiana na Ayub, na Ayub pia hataki kurudiana na yeye, na sisi pia hatutaki arudiane na yeye. Hapa hoja ni ya watoto. Watoto ndio hoja hapa. Hata kama sheria itakubali Ayub achukue watoto aende nao Tanzania, au Ayub atachukua watoto akae nao hapo, waandikie yaya ambao wanachunga watoto, bado watoto watalaki kitu. Ule mtu ambao umeandika afanye kazi ya kuchunga watoto, si kama yao, si atawabembeleza, si wataongea na wapole. Kuna wengine watawapiga, kuna wengine watawanyang'anya chakula, kuna wengine watawapea chakula, kuna wengine watamfanyia vitu zingine. Tumeona wangapi? Mama hata kama ni mlevi, ye mtoto wake anafundisha isikuwe mlevi. Mama hata kama ni malaya na malaya yake anafundisha watoto wake asikuwe malaya. Mama hata kama ni mwizi anafundisha watoto wake asikuwe mwizi kama yeye. Mara ngapi tumeona? Kwani ama single mother na single father wanalea watoto wao? Unajua wanalea watoto na njia gani? Wewe umeona hao wazazi ambao wako mama na baba wako pamoja, unajua wanalea watoto wao na kazi gani? Kuna wengine wanafanya kazi mbaya sana ambao wamekinikwa itakuwa mbaya. Sasa usijaji vitu kwa sababu mtu alitumia video Ayub ya kuonyesha huyu mwanamke kwa bar. Usijaji huyu mwanamke kwa sababu mtu alitumia video, jirani yake alitumia video Ayub na kuonyesha ako kwa bar na amewacha watoto peke yao, amewacha mtoto wa sister yake. Kwani wanawake wangapi wanafanya hivi na tunaishi nayo na hatutumi video yao kwa serikali? Usijaji huyu mwanamke kwa sababu bila ana behave, bila anaongea matope, bila anaongea nini, useme yeye si wife material. Kwani hao wengine wanaongeanga hivyo, wanaongeanga matope huko, si wife material? Hata yeye mwenyewe pia ako na mtu ambaye atampenda.